اقرأوا قول الله سبحانه وتعالى في سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما إيه؟ ما عنتم. عزيز عليه يعني شاق عليه ما يشق عليكم.
اللهم صل عليه.
الرسول منين؟ رسول من أنفسكم، ما جبتلكش رسول من حتة إيه؟ حتة تانية، ما جبتلكش رسول من جنس آخر بحيث تقول لا ده الجنس ده مختلف ما ينفعش يبقى أسوة ليا، مفهوم؟ ما جبتوش من مكان تاني بحيث انك انت تقول ده أنا ما أعرفش تاريخه وما ده أنا جايبه من إيه؟ بدليل انكم خلعتم عليه أول أوصاف مطلوبة للرسالة وهي الأمانة. وهي الايه؟ يبقى أنا جايبه من إيه؟ من مش غريب عليكم، مش هتقدروا تقولوا إيه اللي جاي لنا ده منين ولا ابدا. ولذلك بمجرد ان أخبر انه كذا وكذا وجد أناس آمنوا به قبل ان يقرا لهم قرانا وقبل ان ياتيهم بتحدي. إيه ليه؟ معجزته إيه عند دول؟
امين.
معجزته ماضيه معهم. ماضيه إيه؟ ماضيه معهم. بل إن خديجة رضوان الله عليها كانت أول من استنبط استنباط فقهي للقياس. هي ما تعرفش أبدا أي حاجة، وبعدين قال لها بيجيني كذا وبيجيني كذا وأنا خايف لا يكون رئي من الجن ولا إلى آخره. قالت له لا لا لا، لا، إنك لا تصل الرحم، مش كده، وتقري الضيف وتكسب المعدم وتعين على نوائب الحق، مش ممكن اللي بالشكل ده ربنا يخذله. الله فقه. فكأن فيه من الخصال ما يهيئه لمين؟ ما يهيئه للإيه؟ لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز ومحب لكم يشق عليه ويتعبه ما يشق عليكم ويتعبكم. ولذلك كان صلى الله عليه وسلم مشغولا بأمته، مشغولا كل حاجة أمتي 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 أمتي، لدرجة أن قلت لكم مرة أن الله سبحانه وتعالى رأى شغل رسوله صلى الله عليه وسلم بأمته فقال له: يا محمد إن شئت جعلت أمر أمتك إليك. واخلص من المسألة بقى، اعمل لهم اللي أنت عايزه.
عليه الصلاة والسلام.
انظروا بقى إلى دقة الجواب النبوي
عليه الصلاة والسلام.
الذي دل على أنه صحيح مشغول بالأمة وبيحبها. السطحي يقول لك يا سلام، ما دام بيحب أمته كده ما كان ربنا لما اداله التفويض كان خدها وخلص. أما قال لك لا، هو نظر إلى نفسه إلى أنه أخ لهؤلاء، والأخ قد يتغير على أخيه، فلم يشأ أن يخرج أمرهم من يد ربهم. قال لا يا رب أنت أرحم بهم مني. ما خدش.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh Shaarawy rahmatullah alayh katika aya moja kabla ya mwisho ya sura Tauba, A'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Anasema Sheikh Shaarawy, soma hii kauli ya Allah ukipenda, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Na maana kwamba Mwenyezi Mungu anapoelezea kwamba tizameni, amekujieni mjumbe min anfusikum, kutoka nafsi zenu nyie. Laqad ja'akum, hakika amekujieni rasulun, mjumbe, min anfusikum, kutoka nafsi zenu nyie, mtu wenu wenyewe. Halafu akasema nini? Akasema hapa azizun alayhi ma anittum, yani shaqun alayhi ma yashuqu alayk au ma yashuqu alaykum. Kwa ufupi, ile muanaa, tabu mnaipata, shida na jambo lolote mnalipata nyie, basi na yeye linampata kama inavyokupata nyie. Anahisi kama kwamba linampata yeye. Namna gani mapenzi yake juu yenu, namna gani alivyokuwa anakupendeni sana na rahimu juu yenu. Alikuwa jambo lolote linakukanganyeni, linakuteseni, linakuhangaisheni, basi kwake yeye pia linamkera, linamhangaisha hivyo hivyo, kama kwamba yeye ndio lilomfika, wakati namna gani alivyokuwa akipenda umma wake. Anasema huyu rasul mineni, kutoka wapi mjumbe huyu? Kutoka nafsi yenu, nafsi zenu, yani katika watu wenu. Yani Allah hajamleta mtume kutoka eneo jingine msomjua, hajakuleteni mtume akawa katika jinsi nyingine tofauti na binadamu. Usije ukasema aina hii ya Kiumbe hatufai sisi, hatuwezi kuwa ni mfano mwema kwetu sisi. Yeye anaweza kufanya mambo sisi hatuwezi. Hajatuletea mtume kutoka sehemu mbali, hata usije ukasema mimi sijui tarehe yake huyu mtu, sijui historia yake, sijui alikuwaje mtu huyu zamani. Nimekutoeni kutoka nafsi yenu, katika watu wenu wenyewe. Na dalili ni kwamba nyinyi wenyewe mmemwita kwa jina la mwanzo, sifa anayohitajia mtu ambaye anataka kupewa risala, ujumbe, awe mtume. Nyewe wenyewe mmempa jina, sio kwamba Mwenyezi Mungu amemchagulia. Nyewe wenyewe mmemwita, nalo ni al-amana, uaminifu. Mmemwita as-sadiqul amin, msema kweli na mwaminifu. Kwa hivyo nimekuchagulieni mtu nyewe wenyewe, msije mkasema huyu mtu mgeni hatumjui, sijui aina gani. La, nyewe wenyewe mmemsifu kwa uaminifu, tena msije hata mkamsuta baadaye. Na dalili ni kwamba aliposema tu kwamba mimi nimetumwa mtume na muabuduni Mungu mmoja, kuna watu wakamwamini pale pale moja kwa moja bila kusomewa Qur'ani au bila kusomewa chochote. Na hata hao waliosilimu hawajangojea yani kwamba alete kitu cha kuonesha na kushindana kwamba yeye kweli mtume, leta uthibitisho wako. Wameamini. Kwa nini? Kwa sababu yake maisha yake yaliyopita yametosha kwa ni ushahidi, uaminifu wake, tabia zake imetosha kwa ushahidi wa kuaminika moja kwa moja, na ndio kaslimu watu. Ile past yake, maisha yake yaliyopita ndiyo yalomsaidia zaidi katika kukubalika kwa risala yake alikuja nayo. Bali si hivyo, hata Bibi Khadija radhiallahu anha, Bibi Khadija alikuwa mtu wa mwanzo wa kupima na kukisia kifikra namna gani ile risala yake na maneno alikuja kusema na namna tabia zake zilivyo. Na alikuwa hajui chochote, hajamwambia chochote kwamba mimi kitanijia hivi, nitapewa utume, nitapewa nini. Abadan, ghafla tu imetokezea. Alipokuja baada ya kubanwa na Jibril na kusema zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, funeni funikeni, halafu baadaye akamwelezea yale yaliyotokezea, akaambia si chochote wewe, si lolote wala si chochote isipokuwa wewe, hilo jambo lilokuja ni la kheri, hakika wewe unawasilisha koo na unasaidia watu na unawakirimu wageni na unasaidia siku zote upande wa kheri, na wewe siku zote uko upande wa haki. Haiwezi kuwa abadan Mola wetu atamhizi au amdhalilishe mtu kama wewe. Na hii dalili ni kama kwamba ziko qualities, ziko zile sifa ambazo alikuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zilikuwa zinamtengeneza na kumweka tayari kwa ajili ya kupokea risala. Alikuwa tayari anazo qualifications za kwamba yeye ndio kupewa risala kutokana na nini? Madhi yake, past yake, tabia zake za kabla, maisha yake ya kabla. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume kutoka nafsi yenu nyinyi, halafu isitoshe wa muhibbun lakum, na anakupendeni. Inamtia tabu, inamtesa yale mambo ambayo yanakuteseni nyinyi. Na kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshughulika sana na umma wake, kila mara, kila kitu, umma wangu, umma wangu, ummati, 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 ummati. Imefika hadi hata siku moja Allah subhanahu wa ta'ala alimuona namna gani anavyoshughulika na umma wake. Allah akamwambia mtume wake, ya Muhammad, in shi'ta, ewe Muhammad, ukitaka, ja'altu amra ummatika ilayk, ukitaka nitakuachia kuhusu mambo ya umma wako, nikuachie wewe jukumu. Khalas, mambo yamekwisha, umma wako wewe ndio itakuwa in charge, wewe ndio responsible, fanya utakavyo na umma wako. Tizama namna gani jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuja kwa kujibu kauli ya Mwenyezi Mungu. Jawabu yake ilikuwa ni sahihi kwamba vile alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba kweli umeshughulishwa sana na umma wako, jambo ambalo umechukua hima sana juu yake. Mtu anayetazama mambo kijuujuu anasema kwani alipoambiwa khalas umma wako tunakuachia wewe jukumu, khalas angelibeba jukumu akashughulika nao, hii kijuujuu. Lakini sivyo hivyo, yeye ametizama katika nafsi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kwamba yeye ni kaka, ni ndugu kwa waumini. Na wal akhu kad yataghayyar ala akhihi, mtu anaweza akageuka kwa ndugu yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajataka jambo la watu umma wake litoke katika mikono ya Mola wao. Qala ya rabbi la anta arhamu, qala la ya rabbi anta arhamu minhum minni, la qala ya rabbi anta arhamu bihim minni, ewe Mola wangu wewe rehema zako zaidi Juu yao kuliko mimi.